Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tufundishana dua kwa wale ambao kwamba waliohusudiwa. Dua hizi yafaa wajiombee ili Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu aondoshee husda walionazo. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye ambaye anatufundisha, atuambia unapokuwa na husda au maumivu ya aina yoyote, uwe ni mwenye kusoma dua hii, ni rabban nas adhhibil bas ishfi anta shafi la shifaan illa shifauka. Kwanza. Dua ya pili ambayo kwamba ufaa jiombee useme bismillah arqi nafsi min kulli shay'in yudhini wa min sharri kulli nafsin au ainin hasidin Allah yashfini. Hizi ni dua mbili ambazo kwamba Mtume ametupa tuwe ni wenye kujiombea. Ama tukimwangalia mwenyewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na kaida wakati anapolala au anapoumwa akisoma dua hizi, Allah a'udhu bi kalimati llahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lama, a'udhu bi kalimati llahi tammati min sharri ma khalaq. Kisha akisoma kul wallahu tatu, na akisoma kul a'udhu bi falaq tatu, na kul a'udhu bin nasi tatu. Kisha baada ya hapo akitufia mate kwenye kiganjele chake akiwa ni yenye kujipangusa kwenye kichwa chake mara tatu, na kwenye uso wake mara tatu, na viliomo mbele ya mwili wake mara tatu. Hapo atakuwa amemaliza dua ambayo kwamba alikuwa akisoma, na wewe wapewa na zawadi hizi na Bwana Mtume Muhammad. Ikiwa umehusudiwa, ikiwa una maumivu, ikiwa walala, sema a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq, na kul a'udhu bi falaq mara tatu, kul a'udhu bin nas mara tatu, na kul wallahu mara tatu. Kama maagizo tulivyoeleza, utakuwa umejitosheleza. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na husda, atuepushe na wenye mahasidi. As'adallahu awqatakum ila liqa, fa shukran jazilan, wassalamu alaykum wa la afwa minkum.